Karibu sana mpenzi mtazamaji wa VBN TV. Nilikwambia kipindi kama kawaida ni My Testimony. Na ni kipindi ambacho tunapea watu fursa ya kusema jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kuwafanyia. Unajua kila mtu katika maisha ako na story yake. So hivyo basi leo katika studio za VBN TV tumeweza kutembelewa na mgeni ambaye atakuwa anatuelezea mengi kuhusiana na maisha yake. Karibu sana.
Asante sana.
Labda unaweza kutuambia majina yako kamili?
Majina yangu naitwa Pamela Majanga.
Pamela Majanga. Wewe ni mzaliwa wa Nakuru ama vipi?
Yes. Mimi ni mzaliwa wa Magharibi.
Magharibi.
Yeah.
Tuambie kidogo kuhusiana na mahali ambapo wewe mwenyewe umetoka, wewe umezaliwa, wewe ni wangapi katika familia yenu?
Katika familia yetu mimi ni wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Yeah.
Wewe ni mzaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Okay, tuambie kidogo uliweza kusomea wapi? Shule yako ya msingi, shule yako ya upili.
Okay, mimi niliweza kuzaliwa kule Magharibi. Nikaweza kwenda katika shule ya msingi ya Kaptis. Kidogo nikaingia katika shule ya Kaptik. Na hapo hivyo ndio tuliweza kulelewa tukiwa na mzazi mmoja, single mom. Na mama yetu alikuwa anauza, anapika chang'aa, anauza. So mimi ni mtoto ambao nimezaliwa katika ile boma ambalo limekuwa likitengeneza chang'aa. Kwetu kulikuwa kunaitwa breweries. Na tukawa na challenge sana, maana wazazi, baba alikuwa na mke mwingine, sasa tulikuwa polygamy family. Sasa katika ile hata kusoma ilikuwa ni shida tu. Ile unapata hata kama kunatengenezwa pombe, sikuwa mimi nafurahia. Hicho wakati sikuwa nimemjua Kristo, sikuwa ninapenda. So most of the time niliishi na shosho nyanya. Ya maana sikuwa ninapenda chenye mama alikuwa anafanya. Na nilipokuwa sasa mkubwa nikasema acha niende nikatafute kazi.
Naam.
Nikaenda nikatafuta kazi. Nikafanya kazi kidogo, nikaenda Thika. Thika ndio my uncle anaishi. Huko akanifunza kazi ya kuuza spare part.
Haya, ngoja kidogo, unaweza kutuambia kidogo kuhusiana na maisha yako hapo nyumbani?
Yeah.
Umetuambia mama yako alikuwa first ama second wife?
Okay, she was second.
She was second.
Yes.
Maisha ilikuwaje? Unajua sasa nyiwe mko familia mbili.
Yeah.
Sasa lazima karo ya shule ingeweza kutafutwa. Lazima ungeweza kuendelea na masomo yako. Tuambie kidogo kwa sababu unajua kwamba kuna watu wengi sana ambao wanatazama VBN TV. Maisha ilikuwaje?
Maisha ilikuwa ngumu. Maisha ilikuwa ngumu sana kwa sababu unajua mahali kunaundwa chang'aa, hakuna mtu ambaye anaweza amini kuna kitu kizuri kinaweza toka mahala pale.
Kinatoka huko.
Unaona, sasa inakuwa ni kama ile boma ambayo imetengwa, boma ambayo ni chafu. Yeah. Sasa yes, chang'aa kulikuwa inaitwa breweries.
So watu walikuwa wanajua huko ndio chang'aa inatengenezwa.
Hata ungeshuka stage useme tu na inaenda breweries, ungeonyeshwa tu direction unafika.
Na so ulipoenda kwa anko yako akaweza kuintroduce kwa kazi.
Yeah. Yeah. Alipo ni introduce kwa kazi ya kumsaidia kuuza duka spare part, nikakaa for 7 months. Then kidogo akanitafutia kazi kidogo katika serikali, maana alikuwa na supply vitu kule.
Naam.
Nikawa tu kazi ya kasho labourer, lakini nashukuru Mungu maana pale Mungu alinipa kibali. Sasa hapo maisha yangu ndio yalianza kubadilika, nikaweza sasa kujua hawa wadogo wetu watasoma namna gani.
Naam.
Yeah.
So unamaanisha kwamba ulipopata hii kazi wewe mwenyewe ukaanza kusomesha wale wadogo wako.
Yes. Yes. Nikaanza kuwasomesha wadogo wetu.
Naam.
Yeah, ukiwa pale unapata mshahara kidogo, unapata basari kidogo, wakaweza kuelimika. Yeah.
Wakati huo ulikuwa umri upi?
Nilikuwa umri bado nilikuwa mdogo, miaka 20 na around 20 something.
Alright.
Yeah.
So ukaweza kuhakikisha kwamba wale wadogo wako wameendelea na masomo.
Yes, wameweza kuendelea na masomo. Yeah.
So tuambie, bado uliendelea kufanya ile kazi?
Niliendelea kufanya hiyo kazi, nikakuja nikapata mchumba pale. Yeah, na nilipopata mchumba tukafanya harusi.
Harusi. Je, matayarisho ya harusi ilikuwa vipi?
Yes. Matayarisho ilikuwa somehow ngumu kwa sababu mchumba hakuwa na kazi. Sasa ilikuwa ni mimi kila kitu.
Wewe ndio ulikuwa kazi.
Mimi ndio ilikuwa kazi.
Unajua hiyo nikiangalia historia yako, unajua sasa hivi kuna wanawake wengi pale nje ambao mwenyewe ukisema kwamba ni kusupport ama kuweza kusaidia yule ambaye atakuwa mchumba wako, unapata kwamba wanawake wengine wasema mimi siwezi toa, lakini unaona kwamba wewe mwenyewe uliamua kusupport hiyo wedding.
Yeah. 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 Yes, yeah.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni challenges. Watu wanasema wewe kwani ndio unaoa? Yeah. Lakini juu ya upendo mimi sikukata tamaa. Yeah, nilifanya maana nilikuwa namtumainia Mungu. Pale kazini nikawa nimepata kibali, nikasapotiwa zaidi na harusi ikakuja ikakuwa sawa, ikafaulu, ikafanikiwa.
No. So hapo baadaye mlipooana, huyo aliweza kupata kazi ama ilikuwaje?
Yeah. Hakuweza kupata kazi. Yeah, tuliendelea kukaa kwa muda kipindi bila kazi.
Yeah, sasa ni ile tu anatoka anaenda kutafuta kibarua kidogo, anarudi, ni ile ya kubahatisha.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Na nikiwa kazi sasa mimi nilikuwa everything. Nikipata mshahara namletea wote.
Aya.
Yeah, anagawa, anapanga kwa sababu ya upendo.
Ah. Aha.
Na hutaki huyu mtu aonekane hana.
Upendo.
Yeah, sasa ilikuwa ni kumfunika.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Unajua tunasema kwamba wakati ambapo umeingia kwenye ndoa, mzee ndio kichwa.
Yes.
Sasa ulikuwa unamaanisha kwamba ukipata mshahara, unauleta wote mezani.
Yeah. Yeah, nilikuwa nauleta.
Anagawa.
Anagawa.
Na uko na
Kwa anagawa. Saa ingine umeenda kule kazini, umenunuliwa lunch.
Aha. Mhm.
Unaona hii lunch sitakula peke yangu. Unaenda unamwambia nimepewa 200 ya lunch.
Aha.
Unaleta.
Wow.
Yeah.
Hey, ni jambo ambalo natumai kwamba wanawake wengi wataweza kujifunza kutoka kwako.
Yeah.
Mlipooana, safari ya ndoa ikaanza.
Yes.
Maisha ikaendelea ikakuwaje?
Yeah. So maisha ilianza kuwa na changamoto.
Mhm.
Ikafika kipindi sasa akapata kazi.
Mm.
Sasa hapo ndio shida ilianza kutoka.
Ehe.
Akaanza madharau, akaanza shida.
Mhm. Mhm.
Ikawa nimefika kipindi nikapata ujauzito wa mtoto mdogo, our last child, nikiwa katika family planning.
Mhm. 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 Mhm.
So hiyo ndio masaibu yangu ilipoanzia, ilianzia hapo.
Naam.
Yeah.
So, unamaanisha kwamba mlipata mtoto wa kwanza.
Sasa kwanza tulipata vizuri.
Bado hakuwa kazini.
Yes.
Ni wewe ulikuwa una provide.
Yeah, na provide.
Mtoto wa pili sasa ni yeye ameingia.
Sasa yes, ameingia.
Aha.
Yeah.
Wakati huo akaweza kupata kazini.
Sasa akaweza kupata kazi, akaajiriwa na kampuni.
Aha. Mhm.
Sasa huyu wa pili nilipopata ujauzito, sasa hapo ndio shida ilianzia.
Mhm. Mhm.
Maana nilipata nikiwa katika family planning.
Mhm.
Na sikuweza kujua mimi mwenyewe niko katika ujauzito.
Mhm. Aha.
Yeah, so nilikuwa nagonjeka kila wakati.
Mm.
Ile hali unasikia mwili imekataa.
Mhm.
Ikafika mahali ikakuwa worse.
Mhm.
Yeah, na nikamwambia, akasema labda ni hiyo shindano uliwekewa imekuharibikia.
Mhm. Mm.
Ikabidi nirudi katika ile hospitali niliwekwa, maana tuliwekwa tukiwa na yeye.
Oh.
Yeah.
Mhm.
Kwenda nikapimwa maradhi yote sikupatikana nayo.
Mhm.
Daktari mmoja akaniambia tu ni vizuri kupimwa pregnancy test, yes, tujue.
Ujauzito. Mhm.
Lakini sasa unajua wakati unaambiwa hata hauna shida, maana sababu unajua ulikuwa umejikinga.
Naam.
Yeah.
Kuna ile confidence.
Yes, uko na confidence.
Ni wanawake wengi pale nje ambao natumai kwamba vile vile wakiingia kwenye family planning, kile ambacho kiko yani kwenye akilini mwao ni kwamba hawawezi pata ujauzito.
Yeah. Yeah.
Lakini hapa tunaona kama umepata mtoto wa kwanza, mambo yamekuwa shwari.
Yes. Yamekuwa shwari.
Mtoto wa pili na uko bado katika family planning, lakini sasa mtoto wa pili amepatikana.
Amepatikana.
So ulipopimwa ile pregnancy test ilikuwaje?
Nilipopimwa nikaambiwa niko positive.
Aha.
So to me nilikuwa shocked how.
Ehe.
Ndiposa madaktari wakaanza kuniongelesha, wakaniambia hizi vitu hazikuangi 100%.
Mhm. 100%. Mhm.
Yes.
Mhm.
Sasa nikawauliza nitajua aje ni ya muda upi, maana wakati ni unawekwa hata ile hali yetu inapotea.
Mhm. Mm.
Nikaambiwa hawa hawawezi guess kwa sababu nimepata nikiwa katika upangaji uzazi.
Mhm. Mhm.
Nitavumilia niketi, ningoje nisikie movement, ndio niende nipigwe picha nifanyiwe x-ray, ultrasound.
Mhm. Mhm. Scan. Mhm.
Ndio sasa hiyo itaweza kujua mtoto ana miezi mingapi.
Naam.
Yeah.
Je, mume wako aliweza kupokea hii habari vipi?
Wakati nilirudi nikamweleza, kitu ya kwanza aliniambia mtoto sio wangu.
Mhm. Ah.
Maana ulikuwa umejifunga.
Aha.
Mtoto sio wangu.
Mm.
Na to me nikaona ni the way mimi nilishtuka nilipoambiwa na daktari, hivyo ndivyo ameshtuka na hali itarudi sawa.
Mm. So wewe mwenyewe ukachukulia kwamba ataweza kubadilika.
Atabadilika.
Naam.
Sasa hapo ndio ikawa ni shida, nyumba ikukalika tena.
Mhm. Mhm.
Akaniuliza ni ya miezi mingapi?
Mm.
Nikamwambia sijui, maana hata daktari wameniambia hawawezi guess.
Mhm.
Ningoje nisikie movement ndio niende nifanyiwe ultrasound.
Movement. Mhm. Naam.
Akaniambia mwanamke mjinga, utakuwaje na mimba na haujui ni miezi ngapi?
Mhm. Mm. Mhm.
Kumaanisha kuna kitu unaficha.
Naam.
Sasa hapo ndio masaibu yangu ilianza.
Unajua unaposema hivyo, kile ambacho kiko akilini mwangu ni kwamba yeye mwenyewe aliona kwamba umeweza kutoka nje ya ndoa.
Yeah. Yeah. Yes, yeah.
Aha.
Hiyo ndio ilikuwa ni sasa ni jambo, he accused me of infidelity.
Naam.
Yeah.
Maisha sasa, masaibu yakaanza kuanza, masaibu yakaanzia hapo.
Masaibu ikaanzia hapo, nyumba amani ikakosekana.
Aha. Bado unaenda kazini, yeye anaenda kazini.
Yes.
Mnapatana jioni, lakini hakuna amani.
Tutapatana jioni. Hakuna amani.
Aha.
Nyumba ikaliki, ukipika hakuli, atakuja apike yake.
Hakuli. Aya.
Ikabidi sasa kulala angalie kule ama anatoka anaenda kwa kiti.
Aha.
Yes.
Hataki kukaribia.
Hataki kunikaribia.
Mhm.
Ikawa sasa nikawa ni kama nimekuwa pepo kwake.
Aha. Ni kama sasa kwa nyumba umekuwa peke yako sasa.
Yes, nilikuwa peke yangu.
Mm.
Sasa ni mimi nikakaa, nilipo sasa sikia movement, nikasikia sikuwa na hela wakati huo, nikasema wacha ningoje mshahara niende hospitalini.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Hospitalini. Mhm.
Nilipoenda nikafanyiwa ultrasound. Nakumbuka nikiambiwa bado 8 days nifikishe 7 months.
Mhm.
Na hata sikuwa nimeanza clinic.
Ehe. Aha.
Yeah.
Wow.
So hapo ndio niliyojua mtoto ana miezi ngapi.
Mhm. Mm.
Nikarudi kwa nyumba nikamwambia result ndio hizi.
Mm. Mhm.
Sasa wewe angalia Hii kipindi uone ni wako ama si wako.
Mhm. Naam.
You know, if you are not guilty of something, you don't fear anything and you are not ashamed.
Naam, mtazamaji wa VBN TV, tutaweza kwenda kwenye break, na kama ungetaka kujua zaidi kile ambacho kitaweza kuendelea, hakikisha kwamba hujabadilisha channel yako. Shukran.